Niko hapa na Agrey, tunapiga stori mbalimbali kuhusiana na mambo ambayo yako in town, mambo ambayo yanaendelea ni kuhusiana na YouTube, lakini this time bana tuna switch kidogo, tunazidi kumuuliza vitu tofauti kabisa. Agrey, wewe kwa Tanzania unashabikia timu gani?
Unajua hilo swali linanifurahisha sana kwa sababu mimi bwana ni mwandishi. Ukiangalia mimi mwandishi bwana, mimi ni mzalendo. Mimi bwana timu yangu ya kwanza kushabikia ilikuwa Majimaji. Ila Majimaji bwana ameweza kushuka daraja. Kwa hapa kwa Bongo hapa kwa hivi sasa, kwa sababu mimi ni mtokea Songea, nimezaliwa Songea. Mimi bwana timu yangu ipo Championship Songea United. Hizi timu zingine za madaraja ya kati za Kariakoo, mimi bwana huwa naziona tu kwenye TV na enjoy tu soka. Naweza nikasema hivi kwa kitu kimoja. Na mapenzi ya Simba ila na vinasaba ya Yanga. Kwa hiyo kwa majibu hayo unaweza kukuta nimepata kitu, kwa sababu mimi ni shabiki wa kutupwa wa Songea United, ila na mapenzi ya Simba ila ni shabiki na vinasaba ya Yanga.
Mimi natambua kwamba Tanzania hapa kuna timu mbili, yaani timu zipo nyingi sana, lakini mashabiki wake wamejikita sehemu hizi mbili, Yanga na Simba.
Kuna timu mbili.
Yaani hata kama wakawa sijui Songea United, lakini una sehemu ambayo umekaa yani sasa na masela mtaani watapiga story, watapiga story, lakini ikifika muda fulani jioni kila mtu anaingia kwake, kwa kila mtu ana geto lake. Kwa hiyo mimi naamini kama na wewe una sehemu yako, au hautaki watu sehemu wajue ambayo upo either Yanga au
Yaani mimi sitaki kuwapa jibu moja kwa moja. Mimi nataka uelewe kodi.
Oya wa mkoa, unaingia kipindi?
Nina mapenzi ya Simba na vinasaba Yanga Afrika. Kwa hiyo wewe utaelewa mimi niko sehemu gani.
Upo newsroom hapo?
Ila mimi ni shabiki wa kutupwa Songea United.
Ah, yeye bana Agrey anakwambia yeye ni mshabiki wa Songea United, lakini kwa upande wa Simba na Yanga ana vinasaba fulani ambavyo vinashare hapo katikati.
Kipindi mwanangu eti ndo kinaanza saa hizi.
Eh bana, wachezaji gani kutoka Tanzania kwenye ligi ya NBC ambao unawakubali?
Ah, hivi lile daftari uliniwekea wapi?
Wachezaji wako watano.
Wachezaji wangu watano naomba nichanganye.
Daftari uliniwekea wapi?
Mix kabisa wote yani.
Daftari
Ligi ya watano wa
nilikupa ile siku bana. Tulipotoka kwenye kipindi.
kwanza nikasema ni Faisal.
Tulipotoka kwenye kipindi.
Faisal kwa sababu ni kijana ambaye kwanza anajituma.
Eh.
Ni mchezaji ambaye tuseme ameanza kucheza namba za siku nyingi sana.
Ah, kwa baba.
Kwanza nimeanza akiwa Yanga Africans, akabadilishwa na Nabi, akaanza kucheza namba 8, baadaye akabadilishwa akapelekwa Elisha namba 10.
Hauwekagi newsroom? Ah, ya hapo.
Tuanza kuona mchezaji ambaye ametukuka anaweza kucheza sehemu nyingi sana katika ndani za uwanja. Na hivi sasa ameenda Azam, toka amejiunga Azam watu wametabiri kwamba ataanza kufanya mambo mabaya, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ni mchezaji ambaye anazidi kuimba na inasemekana upande wa pili wa Kariakoo bado anamhitaji.
Chale. Rangi.
Yeye bwana ni mchezaji ambaye ameimarika.
Ni rangi au?
Unaweza kumchukua, unaweza kumtumia sehemu zote. Wa pili nikasema Chama. Chama wala kwanza ni yule ni software
Sema hii loko na watajua wao.
kwa sababu yule hana nguvu, hana kasi, ila mindset yake mtu ina akili sana.
Ya kiloko watajua wao. Wameniomba niwasaidie na
Sio.
Yaani ile akipata mpira anajua sehemu gani apeleke, licha ya kwamba amenyimwa nguvu, amenyimwa kasi ile ambayo wachezaji wengine wanayo, ila ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kujua huu mpira anaupeleka sehemu gani, na pasi zake zinakuwa za hatari sana.
poa.
Huyo ni mchezaji wangu wa pili.
Watatu anaingia nani?
Watatu hapo anaingia anaitwa Abdulrazak Hamza. Huyu ni beki kutoka Simba Sport Club. Wa nne hapa anakuja kuingia Dickson Job. Dickson Job.
Na watano anatufungia nani hapo?
Watano sasa hapa tupige, hebu kwanza nipige hesabu ya haraka haraka, watano, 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 watano. Stephane Aziz Ki.
Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou yale bana.
Stefan Aziz Ki bwana, kwanza ni MVP wa msimu uliopita.
Yes.
Lakini pia licha ya kwamba sasa hizi contract yake imepungua, ila ni mchezaji ambaye anaweza karibu dakika zote 80, ila dakika 90 anashangaa kile kitu ambacho anaelekeza.
Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye ameingia kwenye bana top 5 ya wachezaji wa Agrey ambao anakubali kutokea kwenye ligi ya NBC. Mimi naitwa Chris JR kutokea Mfiko wa Digital TV, lakini pia Chris Media 24. Tumalize na kutoka